J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, zile habari za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, update mbalimbali na hata tetesi ndicho kitu ambacho nakuletea kupitia hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Jana ilikuwa ni furaha nyingine ambayo imetengenezwa na Young Africans, mashabiki zake wakifurahi baada ya kushinda taji jingine la CRDB Bank Federation Cup kule visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulianza majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku katika uwanja wa New Amaan Complex, tukishuhudia dakika 120 ambazo hazina mbabe ambaye ametikisa nyavu za mwenzake na mikwaju ya penalty ikiamua Young Africans anakuwa bingwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Ilikuwa ni mechi aina yake, mechi ya kuvutia, pira jingi sana limepigwa. Mbali na hapo, ilikuwa ni mechi ya kisasi. Tunaona kwa upande wa Azam FC, wao walikuwa wanalitaka kombe hili la CRDB Bank Federation Cup baada ya msimu uliopita Young Africans kumfunga Azam pale katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Sasa jana Azam walitaka kulipa kisasi, lakini kwa upande wa Young Africans pia ilikuwa ni vita aina yake, vita ya kisasi, akikumbuka mara ya mwisho alipokutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ungo ya pili, Azam FC alipata ushindi wa bao 2-1. Hivyo Young Africans alitaka kulipa kisasi, na tunakumbuka katika mchezo huo ndipo ambapo Young Africans mastaa wake waliumia kuelekea katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, waliukosa ule mchezo wa Mamelodi Sundowns, mastaa kama Kouassi Yao pamoja na Pacome Zouzoua. Sasa pia ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, vita ya Feisal Salum dhidi ya Stephane Aziz Ki, tukiona Aziz Ki anakuwa kinara mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Feisal Salum akimfuatia, na mpaka mechi ya mwisho ndipo ambapo walipoachana katika kuwania kiatu cha ufungaji bora, Stephane Aziz Ki akipiga hat-trick katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi na akimwacha kwa mabao mawili Feisal Salum ambaye ana mabao 19, Stephane Aziz Ki akimaliza na mabao 21. Kwa hiyo ilikuwa ni vita aina yake. Tulishuhudia mchezo mzuri sana. Sasa watu mbalimbali wameandika kile ambacho wamekiona katika mchezo ule wa jana, na hapa Haji Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho yeye amekiona, lakini akigusia zaidi Feisal Salum ambayo alikuwa ameamua kuwakera wananchi, mashabiki wa Young Africans, baada pale ambapo mashabiki wa Young Africans waliamua pia kumkera Feisal Salum alipoenda kupiga mkwaju wa penalty, walimzomea. Sasa Feisal Salum yeye alipopiga penalty na akafunga au kukwamisha mpira wavuni, basi aliweza kuwanyamazisha mashabiki wa Young Africans. Sasa kitendo kimewakera sana wananchi. Haji Manara pia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kama akimsifu Feisal, lakini pia kwa mara nyingine akimcheka, na tukiona kama kuna kejeli fulani ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimposti Feisal Salum, lakini pia akiandika kwamba haya kiko wapi, akisema kwamba makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilizoea kubeba mataji kama haya, ilibeba sana hadi ukafanana nayo, ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote, haya kiko wapi? Haji Manara akiwa anauliza swali. Ukakubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu, wakakuaminisha utaenda kushinda tena na tena makombe, wakakudanganya ukaamini, haya kiko wapi? Haji Manara akiwa anaandika hivyo pia akiwa anacheka. Imagine jana ulituziba midomo baada ya kufunga penati yako, hukujipa hata subira ya matuta yaishe, unatuletea utoto wananchi. Akiwa anauliza swali akisema kwamba ukasusa hadi kuvaa medali yako, unasusa medali, susa, haya kiko wapi? Akiwa anauliza swali lakini akiwa anacheka. Yanga ni kubwa sana Fei, usithubutu next time kushangilia hadi mechi iishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda mataji. Ulivyoweka kidole na kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchuro mkubwa sana kwa wananchi. Pole dogo, next time uwe na heshima na adabu kwa dia Young Africans. Haya kiko wapi? Akimalizia Haji Manara kusema kwamba NMB Tanzania mnakwama wapi? Ndoo ya CRDB Bank na NBC tushachukua, Bado nyie tu kama vipi ngao ya jamii idhaminini tukaibebe, akimaanisha kwamba benki moja pia kubwa imebaki ambayo ni NMB, kwamba wao wanakwama wapi, kwamba CRDB wamedhamini FA, NBC wamedhamini ligi kuu Tanzania bara, basi ngao ya jamii alikuwa anawahitaji NMB nao wasikwame, wakadhamini ili wananchi waweze kubeba. Hiki ambacho amekiandika Haji Manara umekionaje kwa nafasi yako? Nini ambacho unakiwaza? Lakini ilikuwa ni sahihi kumwandikia Feisal Salum kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumcheka? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zetu zote zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni na Big Shango ndani ya shule ya Camel Oil Kigamboni. Tunapatikana kupitia Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.